Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kubadilishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Jumapili iliyopita tumeshuhudia vurugu kubwa ambazo zimetokea nje ya kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo limefungwa na polisi wanazingira kanisa hilo kuhakikisha ya kwamba hakuna shughuli zozote ambazo zinaendelea kufanyika hapo za kidini. Lakini waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima kila ifikapo Jumapili wamekuwa wakikusanyika kwa pamoja karibu na kanisa hilo na kufanya ibada. Lakini Jumapili iliyopita tumeshuhudia mabomu ya machozi yakipigwa, watu 50 wakikamatwa, lakini pia wengine wakiumizwa. Sasa Tanganyika Law Society TLS wametoa tamko rasmi ya kulaani vikali kitendo ambacho kimefanywa na kimetokea siku ya Jumapili iliyopita. Lakini pia siku tatu zilizopita, kabla hatujasoma kilichoandikwa hapa kutoka Tanganyika Law Society, ambapo rais wake Boniface Mwabukusi siku tatu zilizopita aliandika mambo mazito mno kulani na kukemea unyanyasaji pamoja na shambulio la kiimani ambalo limefanywa dhidi ya waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Mwabukusi aliandika, ni vema viongozi wa serikali wakatambua kwamba moja, nikiambiwa nichague kati ya Yesu na Tanganyika nitachagua Yesu. Jambo la pili, nikiambiwa nichague kati ya Yesu na ukimya mnaouita amani na imani yangu katika msalaba, narudia tena, nitachagua imani yangu katika msalaba. Jambo la tatu, nikiambiwa nichague kuheshimu amri haramu na Biblia, nitasimama na Biblia. Jambo la nne, nikiambiwa kutii amri inayonikataza kuhubiri na kumwabudu Mungu wangu, nitachagua kumwabudu Mungu hata ikilazimu mauti. Jambo la nne, kamaliza hapo. Halafu akaandika, serikali kwa makusudi au kwa kuzani inajilinda kudhibiti ukosoaji, inashambulia Ukristo kwa kuzani inamkomesha Askofu Gwajima kwa kosa la kukemea utekaji na watekaji. Katika hili mimi binafsi nasimama kuhesabiwa na ninatafakari na kuwa tayari kusimama upande wa Kristo bila hofu. Hili ni shambulio dhidi ya imani wala sio shambulio dhidi ya dini, dhehebu au Bishop Gwajima. Ufungiwaji wa kanisa hili ulifanyika moja, kinyume cha sheria; jambo la pili, kinyume cha katiba ya nchi; na jambo la tatu, kinyume cha haki ya msingi ya kusikilizwa; na jambo la nne, maneno na kauli alizozitoa Bishop Gwajima ni za kweli na hazikuvunja sheria zozote, na ninarejea kwamba yeyote anayemshambulia mtu anayepinga utekaji na upotezwaji wa watu ni ama moja, mtekaji; mbili, wakala wa utekaji au mnufaika wa utekaji. Kanisa linatakiwa kutafakari shambulio hili dhidi ya imani. Alimaliza kuandika hivyo rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society TLS Boniface Mwabukusi. Lakini leo TLS wametoa tamko rasmi kama TLS na sio kama tamko ambalo alilitoa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika. Kupitia tamko hilo ambalo limetolewa na chama cha wanasheria Tanganyika, tamko la TLS juu ya kushambuliwa kwa waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Chama cha wanasheria Tanganyika TLS kimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kushambuliwa kwa waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima. Tukio hili lilitokea eneo la Ubungo, Dar es Salaam tarehe 29 Juni mwaka 2025 wakati waumini hao walipokusanyika kwa ajili ya kutekeleza haki yao ya kuabudu. Kitendo cha kuwashambulia waumini hao na wengine kujeruhiwa wakati wa kuabudu si cha kiungwana, na kama TLS tunafuatilia kwa umakini suala hili na kwa kuwa linagusa haki ya kuabudu chini ya ibara ya 19 sehemu ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya mwaka 1977 kama ilivyorejewa mara kadhaa, inayotambua na kuhakikisha uhuru wa mtu binafsi wa kuabudu na kueneza dini yake. Hii ni sambamba na tamko la kimataifa la haki za binadamu, hususan ibara ya 18 inasisitiza juu ya uhuru wa mtu kuabudu, kuamini na kutangaza imani anayoiamini bila hofu ya kubuguziwa. Kwa mujibu wa kifungu cha 4C na 4E cha sheria ya Chama cha Wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society Act Caption 307 ya mwaka 2002, TLS inafanya jitihada za kukutana na mamlaka husika ndani ya serikali kwa lengo la kufahamu kilichotokea na kuona namna bora ya kushauri juu ya njia sahihi za kutatua changamoto iliyojitokeza kwenye Kanisa la Ufufuo na Uzima kwa lengo la kudumisha amani, umoja na mshikamano wa Watanzania na taifa letu kwa ujumla. Tunatoa wito kwa serikali na vyombo vya dola, hususan jeshi la polisi, hasa katika kipindi hiki cha mpito, wakati taratibu za utatuzi wa mgogoro uliopo baina ya Kanisa la Ufufuo na Uzima na msajili wa asasi za kidini unaendelea, kuandaa mazingira rafiki yatakayowawezesha waumini, yaani wananchi wa Tanzania wa Kanisa la Ufufuo na Uzima kutekeleza haki yao ya kuabudu na kutangaza imani yao bila hofu mpaka pale ufumbuzi wa mwisho utakapopatikana. Tunawaomba Watanzania wote kuendelea kudumisha amani na utulivu kwa maslahi mapana ya nchi yetu, hasa ukizingatia kuwa taifa liko kwenye kipindi cha joto la siasa za uchaguzi mkuu. TLS itaendelea kufuatilia suala hili kwa umakini na kwa haraka, ikiwa ni wajibu wake wa msingi chini ya kifungu cha 4 cha sheria ya Chama cha Wanasheria Tanganyika katika kulinda na kutetea umma wa Watanzania kwenye masuala ya msingi ya haki na amani, sheria na katiba ya nchi yetu Tanzania. TLS itatoa taarifa rasmi baada ya kukutana na pande husika bila kuathiri haki za Kanisa la Ufufuo na Uzima pamoja na mawakili wao katika kutafuta haki yao. Imetolewa na Baraza la Uongozi Chama cha Wanasheria Tanganyika leo tarehe 1 Julai mwaka 2025. Imesainiwa na Boniface Mwabukusi, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS, na watu wengi mno wametoa maoni yao hapa kwenye taarifa hii ya Chama cha Wanasheria Tanganyika, tamko la TLS juu ya shambulio kwa waumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Huyu wa kwanza anasema ni matamko tu, lakini hamna meno mbele ya wenye mamlaka. Ingelikuwa nchi nyingine wangesusia kushirikiana na serikali mpaka watoe majibu ya watu kutekwa na kadhalika. Mwingine anasema ifike mahali sasa TLS tumie ushahidi wa video iwashitaki mahakamani maofisa wanaofanya haya, kulaani pekee hakuna wanachojirekebisha. Lakini pia mwingine anasema mnamaliza karatasi bure, chukueni hatua, acheni maneno. Mwingine anasema pia kwamba msiishie kutoa matamko jameni, sijui nataka kusema nini, ila fanyeni namna mkinukishe kwa namna yoyote, huu puuzi utazidi kukita mizizi. Lakini pia mwingine akasema hapa huyu akasema kwamba upuuzi huu utazidi kukita mizizi hapa. Lakini pia mwingine huyu akasema kwamba inachotakiwa kufanyika ni kuchukua hatua zaidi, sio kila siku maneno, tumechoka na maneno yenu. Lakini pia mwingine pia naye akapata nafasi hapa ya kutoa maoni yake akasema TLS ingekuwa ni meno tungeona effect yake kidogo kwenye uongozi huu. Lakini pia mwingine anasema kwamba hali mbaya, nadhani ni wakati wa TLS na Samia Legal Aid mtusaidie juu ya hali hii. Huyu naye pia akitoa maoni yake kufuatia tamko hili la TLS. Lakini pia kubwa ni waumini wa kanisa la Gwajima ambao walikutana na kadhia ya kupigwa na kushambuliwa siku ya Jumapili iliyopita. Lakini pia mwingine akasema polisi sasa hawaogopi tena, wanaweza teka watu hadharani mbele ya kamera na kwenda kuwatesa.
na kuwafanyia vitendo vya ajabu, zeni wanawatupa porini au mipakani, wanawapiga waumini wa Gwajima mbele ya kamera bila woga, sababu wameshajua kuwa Tanzania ni makondoo, wanaweza wafanya chochote na wakae kimya. Lakini pia mwingine akasema kwamba at least historia itaandikwa Tanganyika tuliwahi kuwa na rais wa TLS pekee ambaye alikemea dhuluma na unyanyasaji wa raia hadharani bila kujifichaficha, na utakuwa ndiye rais wa pekee sana kuwahi kuwepo kwenye TLS. Mungu akulinde sana. Lakini pia mwingine akasema kama ufunguaji wa kanisa hilo ni batili, kwa nini TLS msifungue kesi? Tulishtaki jeshi la polisi kwa kuendelea kutekeleza amri ambayo ni batili, lakini pia kuiomba mahakama itupe ufafanuzi wa hao waumini wanakosa gani. Lakini tumalizie na huyu anasema kwamba kuna kila dalili kuwa mambo mengi ya kusimamia mustakabali wa hili taifa ama tumeachwa na wakati au tunafanya hatujui athari zitokanazo. Hili mbeleni ni hatari. Uhaini ni pamoja na kuacha nchi izame kwa kuhofia kukosa mkate, ukijua fika unayoyafanya ni makosa kwa mamlaka au taaluma. Una nafasi ya kutochea maoni yako kwa taarifa hii, lakini pia kubwa ni kwamba TLS wametoa tamko lao kulaani vikali tukio ambalo limetokea Jumapili iliyopita tarehe 29, waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima, kanisa la Gwajima waliposhambuliwa. Tuachie maoni yako na endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.